Tazungumza kutoka kwenye kuanzia mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Ni somo letu la pili ambalo limesomwa na mzee wetu wa kanisa leo hapa. Yoeli sura ile ya pili kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama umefika hapo nisaidie kusema amen. Ongeza tena sauti yako, sema amen. Biblia inasema kama ifuatavyo: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani nizungumze mambo matatu kwa haraka ambayo naamini kabisa atakuwa baraka kwako kama vile ambavyo yalikuwa baraka kwangu. Natamani nizungumze vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvifanya kipindi hiki cha Kwaresma ama kwa mafungo haya ya siku 40 ambayo sisi tumeanza tangia siku ile ya Jumatatu. Leo tupo siku ya tatu. Natamani nizungumze mambo matatu ambayo naamini yatakuwa msaada kwako kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Na Mungu akikupa neema, kama ukiweza kuendelea nayo, inaweza nikawa ni kitu kizuri zaidi. Lakini natamani nikupe mambo matatu na nitatoa hapo kutoka kwenye hilo somo letu la pili, kama vile ambavyo tulisomewa na mzee wetu wa kanisa na kama vile ambavyo nimekusomea saa hii. Jambo la kwanza ambalo sisi tumekuwa tukidili nalo kuanzia Jumatatu na jana na leo pia, jambo la kwanza kwenye kipindi hiki tunasema ni kipindi cha toba ya dhati. Toba ya dhati, toba ya dhati, toba ya dhati. Hilo ni jambo la kwanza, toba ya dhati. Kwa nini nasema toba ya dhati? Yoeli anasema kwenye hii mstari wa 12, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Napenda ule mstari wa 13, anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewa kuna maeneo, tunaelewa kuna sehemu, tunaelewa viko vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine inawezekana kabisa hatukuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ni kipindi cha kurarua mioyo ya kwetu na si mavazi ya kwetu. Na Biblia inazungumza juu ya toba ya dhati. Na tafsiri nyepesi ya toba maana yake tunasema ni kugeuka. Kugeuka, mgeuko, ndio tunasema tafsiri ya toba. Toba maana yake unageuka. You change the direction, you change the mindset. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 17, maandiko yanazungumza kwa habari ya maneno haya. Biblia inasema akazingatia moyoni. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza anasema and he changed his mindset. Kuna namna alibadili namna anavyowaza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya toba ni habari ya wewe kugeuka, kuachana na kile ambacho si kitu kizuri mbele za Mungu na kutafuta mwelekeo ulio sahihi na ulio mzuri mbele za Bwana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema kwa sauti, toba ya dhati. Ongeza ndani, sema toba ya dhati. Na wiki hii tunadili na toba. Ombi letu kubwa ni toba. Tumeanza Jumatatu, jana, leo mpaka tutakapokuwa tunamaliza wiki hili tunadili na toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo natamani ulijue, ninatamani uelewe kitu cha pili ambacho natamani ukifanye ni kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Kwenye hiyo Yoeli sura ya 12 mstari ule wa kuanzia 14, eneo la mwishoni, Biblia inasema naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Kwa Hiyo kipindi hiki ambacho Mungu ametupa cha kujitafakari, cha kujiweka vizuri nafsi za kwetu na roho za kwetu mbele za Bwana ni kipindi kizuri zaidi. Ninaweza nikasema ni nyakati nzuri na ni majira mazuri ya kusogea mbele za Mungu kwa kumtolea yeye sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakikisha unapata wakati wa kumtolea Bwana Mungu wako sadaka. Na hii natamani ujue, sadaka ni kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mtu mmoja anapendaga kuzungumza haya maneno na ngoja mimi niyazungumze. Anasema mtu akikunyima kutoa sadaka anakunyima kitu kikubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu sadaka si kwa anayepewa, sadaka ni kwa anayetoa. Na ndio maana Biblia inasema heri anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi kizuri, ni majira mazuri, ni wakati mzuri wa wewe kupanda sadaka za kwako kwenye madhabahu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, geuka kwa jirani yako mwambie jirani, majira tulionayo ni udongo mzuri wa wewe kutoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kibiblia hakuna mtu ambaye aliwahi kutoaga sadaka na maisha ya kwake yakabaki kama alivyo. No one. Hakuna. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Na by the way, kuna vitu viwili tu vinavyofanyaga mbingu zifunguke kwa ajili ya maisha ya mtu. Only two things. Mambo mawili tu ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha ya mtu. Vitu viwili tu. Cha kwanza, kuna mtu ameomba. Cha pili, kuna mtu ametoa sadaka. Udhihirisho wa nguvu za kimungu mara zote umetokea kwenye hayo maeneo mawili. It either kuna mtu ameomba au kuna mtu ametoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye mambo matatu ambayo nimeyasikia moyoni kushia na wewe kutoka kwenye hiko kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14, pata muda wa kumtolea Bwana Mungu wako sadaka. Na si sadaka ya kawaida. Tafuta sadaka ambayo unajua itauumiza moyo wako. Tunaambiwa mara zote sadaka zinazoumiza mioyo ndio sadaka ambazo zenye matokeo makubwa. Kwa Ibrahim kumtoa Isaka ikikuwa kitu chepesi sana. Kwa hiyo make sure unatoa kile kitu ambacho unajua. Huwaga nawaambiaga watu mara zote, kama unatoa sadaka ambayo kwako haina thamani, haiwezi kuwa na thamani mbele za Mungu. Inarudia tena, kama sadaka unayoitoa mbele za Bwana Mungu wako kwako haina thamani, haiwezi kuwa na thamani mbele za Mungu wetu. Maana yake chochote unachotaka kukitoa kwanza kwako kiwe na thamani. Ukikiona kina thamani kwako, uwe na uhakika kitakuwa na thamani mbele za Mungu pia. Na ndio maana Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Alikuwa anaelewa kwamba kiwango kile utakachojipenda ukiweza kukihamisha kwa jirani ya kwako utakuwa umewini pakubwa. Nazungumza jambo la pili la kutoa sadaka. Sadaka ambayo kwako inaweza isiwe na thamani, haiwezi kuwa na thamani mbele za Mungu. Na ndio maana watu wote ndani ya Biblia ambao walipata matokeo kipindi cha utoaji wao ni watu ambao walitoa sadaka ambazo zilikuwa zina thamani mbele ya macho ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisaidie kusema amen. Jambo la tatu natamani nikae. Nimepita hapo haraka haraka kwenye jambo la kwanza na la pili. Jambo la tatu natamani nikae. Jambo la pili, amini la tatu ni kufunga na kuomba. Ni kufunga na kuomba. Ni kufunga pamoja na kuomba. Ni kitu cha msingi na ni kitu cha thamani sana kwa kipindi hiki. Waliokuwepo siku ya kwanza na siku ya pili ya wiki hili, tumekuwa tukipita kwenye darasa linalosema kwa nini tunafunga. Mimi nimezaliwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimepata ubatizo, nimepata kipaimara, niko humu. Nimekuwa mwanafunzi wa moja ya shule ya kanisa hili. Na nimekuwa nikikuta watu tuna Kwaresma, na probably wakati mwingine nilikuwa nafunga kwa sababu tu kuna utaratibu upo wa kufunga, na ni utaratibu mzuri kabisa wenye thamani na wenye maana. Lakini waga ninawaambiaga watu mara zote, moja ya kubwa ambayo inaweza likawa na matokeo makubwa kwenye maisha ni pamoja na swali la kwa nini. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi mazuri mengi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja ya swali kubwa ambalo linaweza likawa na matokeo makubwa kwenye maisha ya kwako ni swali la kwa nini. Ni swali la kwa nini. Hata maisha ili yawe na matokeo, mara zote lazima kuwe kuna swali la kwa nini. Kwa nini unaamka asubuhi na mapema? Kwa nini unaenda kazini? Kwa nini unapiga mswaki asubuhi? Kwa nini, kwa nini? Ni moja ya swali muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo na mimi leo natamani angalau kwa muda mchache sana nijaribu kushare na wewe labda kwa nini tunafunga. Na tunapozungumza swali la kwa nini, mara zote tunatamani kuangalia faida. Mtu anapofunga nini anapata? Tuna mwendo wa siku 40, na kuna wengine wanaweza wakawa wanafunga kwa sababu tu ni utaratibu kufunga. Lakini I wish leo tushirikiane angalau faida chache. Why are we fasting? Kwa nini tunafunga? Faida gani mtu anazipata akiwa anafunga? Nisaidie kwenye monitor, mtumishi wa Bwana. Faida gani mtu anazipata akiwa anafunga? Natamani nizitaje tu haraka haraka. Leo kimahubiri, nimekuja kama mwalimu tu darasani nafundisha. Kwa hiyo nitakuwa nazipitia, na ukizitazama kuna namna zitakupa hamasa na tija ndani yako ya kuweza kufunga kwenye siku hizi 40 tulizokuwa nazo. Wazo la kwanza, kabla sijakwambia faida za kufunga, wazo la kwanza ni hili: ukifunga sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya kwako. Hilo ni wazo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue, kwamba unapofunga sio kwa ajili ya Mungu. Fasting is for you, not for God. Kufunga sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Anayefunga hafungi kwa sababu ya Mungu, anayefunga anafunga kwa sababu ya kwake. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho hupaswi kukisahau. Inabidi ukikumbuke mara zote kwamba unapoingia kwenye mfungo, aidha ni wa siku 40, aidha ni wa siku 21, aidha ni wa siku 7, aidha ni wa siku 3, kwa siku zozote zile ambazo utapata nafasi ya kufunga, kumbuka mara zote kufunga sio kwa ajili ya Mungu, kufunga ni kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja, nipungie hivi mkono juu namna hii, alafu mpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo anayefunga anafunga kwa sababu ya kwake. Mimi nikiamua kufunga, nafunga kwa sababu ya kwangu mimi. Kwa hiyo mfungo umbadilishi Mungu, mfungo unakubadilisha wewe. Wewe ukibadilika, kuna namna Mungu naye anatenda kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inarudia tena, mfungo haumbadilishi Mungu. God will never change. Ndio maana tunamuita yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo kama Mungu habadiliki, uwe na uhakika hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya akabadilika. Unapofunga unatafuta kujibadilisha wewe. Kuna namna unatakiwa ujiposition katika namna nyingine. Kwa hiyo ndio maana unafunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unapofunga, hizi ndo faida ambazo unazozipata. Hizi ndo faida ambazo unazozipata ukiwa umefunga. Nimezigawa kwenye makundi matatu. Nimezigawa kwenye makundi matatu. Mtu anapofunga anapata faida ambazo zimegawanyika kwenye makundi matatu. Kwanza nimeanza katika eneo la rohoni ama kwenye roho yako. Kwa hiyo unaweza ukaandika faida kwenye roho yangu, faida kwenye roho yangu, faida kwenye roho ya kwako. Waliokuwepo darasa letu tangia Jumatatu niliwaambia mwanadamu awaye yoyote ameumbwa na vitu vikubwa vitatu. Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anaishi katika mwili. Itarudia tena, wewe unayenitazama na kunisikiliza sasa hivi, wewe una roho, una nafsi na unaishi katika mwili. Roho iliumbwa kwenye Mwanzo 1 sura ya 26. Nafsi na mwili vikaumbwa kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7. Kwa hiyo vitu hivi vitatu vinakukamilisha wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mtu anapoingia kufunga anapata matokeo kwenye maeneo haya yote matatu, yaani kwenye roho yake, kwenye nafsi ya kwake na kwenye mwili wa kwake. Tunaenda sawa mpaka hapa ya? Kama tunaenda sawa nipungie mkono hivi juu namna hii. Unapopata wakati wa kufunga na kufundisha kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha tulionayo, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukawa mtu mkuu kama ufungi, unless otherwise unataka uishi maisha ya kawaida. Malejendari wote waliotajwa kwenye kitabu cha Waebrania sura 11. Waebrania sura 11 tunakiita kitabu cha Hall of Fame.
Marejendari, wale watu walioishi maisha ya kiimani, wote waliotajwa mule ndani, ukitafuta tabia mojawapo waliokuwa nayo, walikuwa wanafunga. Kwa hiyo ninachokwambia ni kitu ambacho kitaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Na tunapozungumza kufunga, unajua kuna watu wanafikiriaga ni habari tu ya sisi wahubiri, labda ya waimbaji, vitu vinavyohusiana na madhabahu. No, kufunga sio tu kwa sababu ya kwetu sisi tunaohubiri na kuimba vitu vinavyohusiana na madhabahu. No, biashara ya kwako inahitaji nguvu za kimungu, kazi ya kwako inahitaji nguvu za kimungu, ndoa ya kwako inahitaji nguvu za kimungu. Kuna vitu haviendi. Umesahau Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 21, namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kuna vitu kwenye maisha umepambana sana. Kuna mambo kwenye maisha umepambana nayo sana. Kuna mambo kwenye maisha you struggling a lot. Mungu anajaribu kukwambia hii ni four wheel. Madereva wanaelewa. Kuna mahali gari inakwama, na gari ikikwama inachohitaji unaweka four wheel ili iwe na power ya kwenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukikutana na mtu anayefunga, maana yake anaweka four wheel kwenye gari ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto haelewi darasani, mama baba wakifunga kwa ajili ya mtoto, uwe na uhakika ataelewa tu, kwa sababu tunaweka four wheel ili gari ipite katika jina la Yesu Kristo. Na kama unanielewa, pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Niliwaambia waliokuwepo jana kwenye Evening Glory, nikamwambia anayefunga anaji-update. Application tulizonazo ndani ya simu kuna wakati zinatudai tuzi update. Wanawaambia zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo anayefunga kuna namna anaji-update spiritually, physically, kiroho na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja ya wanyama ama moja ya ndege ambao Mungu aliwahi kujifananisha nao, Mungu alijifananisha na ndege mmoja anaitwa tai. Tai ana kanuni zake 7, leo nataja moja tu. Tai akishazeeka mabawa yakiwa hayawezi, kwa sababu moja ya sifa ya tai ni ndege anayepaa juu kuliko ndege wengine wote. Kwa hiyo akishazeeka mabawa yake yakiwa hayawezi tena kupaa juu, na kucha za kwake zimeanza kuwa butu, na mdomo wa kwake umeanza kuwa butu, huwa anatafuta kwenye mapango ama kwenye milima mikubwa, anaenda anajipiga kwenye miamba, anajipiga, haya mabawa yote yanatoka, mabawa yote yanatoka. Kwa hiyo anabaki hana mabawa, anavunja na kucha, anazivunja kucha zake zote, anavunja na mdomo wake wote. Kwa sababu moja ya vitu vinne tai anajivunia, kwanza ni macho, pili ni kucha zake za miguu ya kwake, lakini tatu ni mdomo wa kwake, lakini nne ni macho ya kwake, na yote anatafsiri kwenye maisha ya kikawaida. Kwa hiyo akiona ameanza kuzeeka, kucha zimekuwa butu, mdomo umekuwa butu, mabawa hayawezi kuruka tena, anatafuta mahala, anajipiga piga, anatoa mbawa zote, anavunja kucha zote, anavunja na mdomo wake, alafu anakaa hapo mpaka viote tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vikiota tena, anarudi tena mzigoni, anakuwa amejirenew. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yeyote anayefunga namfananisha na tai ambaye anahitaji kujirenew kwa mara nyingine tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Geuke jirani yako, mwambie jirani, unataka kujirenew? Ongea na jirani yako, mbona umekaza kiasi hicho mtumishi wa Bwana? Talk to your neighbor, mwambie jirani, unatamani kujirenew kidogo? Funga basi mtumishi wa Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Nimeongea kwa upole afu nimekumbuka siku moja nilikuwa nimeenda Mbeya kuhubiri mkutano wa Injili, nikahubiri, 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 alafu nikaita watu kuja kuokoka. Sasa unajua ukifika kwenye kuita watu kuja kuokoka, kuna namna watumishi waga tunabadilikaga. Tunaongea kama tunaimba zile nyimbo za blues. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Yesu. Sasa nimeita watu kama dakika 5, watu wamekausha kimya kabisa. Nikamwona baadaye mama mmoja na binti zake watatu. Sasa wakaja, nikawaongoza sala ya toba. Nilipoongoza sala ya toba kaondoka. Sasa kumbe Kumbe mmoja ya wahudumu baadaye akaja akanifuata akaniambia, unajua mtumishi Mfinanga nini kilichotokea? Nikamwambia hapana, sijui kilichotokea. Anasema ulivyoita watu kuja kuokoka muda mrefu afu watu hawajaja. Yule mama na binti zake, nikamsikia yule mama anawaambia binti zake, jamani, twendeni, mtumishi anatia huruma, anaweza akalia muda wote kuanzia sasa. Akasema mtumishi analia, anatia huruma muda wote, anaweza akalia kutokea sasa, hebu twende tukaokoke, hata kama tushaokoka tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niliposema jamani tufunge, nimekumbuka hiyo siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani faida za kufunga kwenye roho yako. Faida ya kwanza tunasema unapata nguvu za rohoni. Hiyo ndo faida ya kwanza. Nimesema nitapita nazo tu haraka haraka. Tunapata nguvu za rohoni. Tunapata nguvu za rohoni. Tunapata nguvu za rohoni. Kwa hiyo ukipata neema ya kufunga, moja ya kitu ambacho Mungu mara zote atakifanya kwa ajili ya kwako, ataachilia nguvu za rohoni. Na kwa nini tunasema tunapata nguvu za rohoni? Maandiko yanasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini tunapigana katika ulimwengu wa kiroho juu ya wafalme, pepo wabaya, wakuu wa giza, usultani na kila jina litajalo. Kwa hiyo utakuja kuelewa kuna vita tunapigana, tunatakiwa tuwe na nguvu za rohoni ili zitusaidie kupigana. Kuna vita unapigana nayo kazini kwako, sio mambo ya damu na nyama. Kuna vita unapigana nayo nyumbani kwako, sio masuala ya damu na nyama. Unahitaji kuwa na nguvu za rohoni. Kwa hiyo unafunga ili Mungu akupe nguvu za rohoni zitakazokusaidia kushinda vita za rohoni na vita za mwilini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja ya tenzi ninayoipenda ni Mteteeni Yesu, na kuna kipengele kinasema nguvu zenu za mwili hazitawafaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini faida ya pili ya kufunga kwenye roho ya kwako, tunasema unaongeza usikivu. Unaongeza usikivu. Unaongeza usikivu. Ninapozungumza usikivu, tunapokula, na hapa nazungumzia mfungo wa damu na nyama, nazungumzia mfungo wa kuacha chakula, sizungumzii mfungo wa aina nyingine yote, nazungumzia mfungo wa kuacha menyu, mfungo wa kuacha kalimati, vitumbua, maandazi, mfungo wa kuacha chapati, mfungo wa kuacha tambi, mfungo wa kuacha kiti baridi, mfungo wa kuacha mbuzi Katoliki. Ndio mfungo tunaozungumzia hapa, mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunasema mtu akiwa anakula ama mtu mwili wake ukiwa umepata chakula cha kimwili, kuna namna unakosa utulivu mzuri wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Mwili wa kwako unatamani mambo ya dunia hii, lakini roho ya kwako inatamani vitu vya uzima. Kwa hiyo yeyote anayefunga anautiisha mwili na mawazo yake na fikra zake. Baba jana alizungumza neno moja zuri, akasema anautesa, na ndivyo Paulo anasema, nautesa mwili wangu. Sasa unapoutesa mwili, mwili unapokuwa unakosa maji, unapokuwa unakosa chakula, tentativeness, usikivu wa kwako rohoni unaongezeka. Na ndiyo maana nilikuwa nawatolea watu juzi mfano, nikawaambia maombi unayoomba ukiwa umekula kitambi ndi na juisi na kila kitu, na maombi unayokula tumbo either liko empty ama lina chakula kidogo sana, ni maombi mawili tofauti. Kwa nini? Mwanadamu kwa kadiri anavyoshiba na kula na mwili wa kwake unavyokuwa uko satisfied sana, roho inaminywa. Narudia tena, unapokuwa umeshiba sana, mwili wako unakuwa upo kwenye kiwango kikubwa cha utendaji kazi. Na ndio maana Waswahili wanasema shibe mwana mwalevya. Ukiwa umeshiba sana, mwili wako unakuwa upo kwenye utendaji kazi wa kiasi kikubwa sana. Lakini mwili wako unapokuwa haujashiba sana au hauna chakula kabisa, mara zote roho ya kwako inakuwa na usikivu mkubwa. Sasa fikiria kama tunafunga masaa 12, fikiria siku zote hizi 40, 12 hours hauli chochote. Tunakutana na chakula jioni, tunakutana na chakula jioni, tunakutana na chakula jioni. Kuna namna usikivu wako kuisikia Sauti ya Mungu kunaongezeka. Yaani unakuwa na ule utulivu, usikivu, unaisikia sauti ya Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini faida ya tatu na mwisho kwenye roho ya kwako, tunasema kunakuwa na ongezeko la kimahusiano baina yako na Mungu. Ongezeko la kimahusiano baina yako na Mungu unapofunga, ongezeko la kimahusiano. Kwa sababu gani? Fikiria ukiwa umefunga, asubuhi utapata muda wa kuomba. Mchana kuna lunch hour hapa inaendelea, utapata muda wa kuomba. Jioni tuna masifu ya jioni, utapata muda wa kusikiliza neno na kuomba. Kwa hiyo unakuwa na dozi kutwa mara tatu. Yaani asubuhi unapata neno ambalo linaamsha roho ya kwako. Mchana kuna lunch hour hapa inaluka live kwenye YouTube, unapata neno ambalo linauisha roho ya kwako na nafsi ya kwako. Alafu jioni unarudi kwenye evening glory. Umeona iko kitu? Huna chakula tumboni, unasikiliza neno, unaomba. Unasikiliza neno, unaomba. Ukimaliza siku 40, wewe ni kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimaliza 40 days, you are the another person. Ni mtu mwingine kabisa. Na sio lazima tufike siku 40. Tukifika tu hapo kwenye siku ya 6 na 7, utaanza kuona mabadiliko yanaanza kutokea kwenye mwili wa kwako. Ni kwa sababu gani? Kwa kadiri unapofunga na kuomba kwa muda mrefu, unaongeza tunasema intimacy. Uhusiano lako na Mungu linakuwa, unakuwa na bond na Mungu. Soma Biblia yako. Anytime mambo makubwa yalipokuwa yanatokea, ni kwa sababu watu walianza kwanza kufunga. Kwa sababu watu kwanza walianza kufunga. Tumwangalie Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndo role model wetu mkubwa tunayemtazama. Kabla hajaanza huduma alikuwa na siku 40 za kufunga. Sasa just imagine, Son of God, mwana wa Mungu, anaenda anafunga 40 days, siku 40. Mimi na ndio maana alizungumza akasema, kama yamefanyika haya kwangu mimi mti mbichi, itakuwa kwenu mti mkavu. Kama yamefanyika haya kwangu mimi Bwana, itakuwa kwenu nyie watwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hajasikia, mwambie jirani, ukifunga unaongeza mahusiano yako na Mungu. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Haya, tuhamie kwenye eneo la pili. Nilikwambia tunakupa lecture tu. Tuhamie kwenye eneo la pili, eneo la nafsi. Tuhamie umuhimu wa kufunga kwenye nafsi ya kwako, umuhimu wa kufunga kwenye nafsi ya kwako, umuhimu wa kufunga kwenye nafsi ya kwako. Cha kwanza ambacho Mungu atakifanya ukifunga, tunasema akili yako inaanza kufanya kazi vizuri. Akili ya kwako, akili ya kwako inaanza kufanya kazi vizuri. Sina maana kwamba ilikuwa haifanyi kazi hapo mwanzo, lakini ule ubora wa utendaji kazi wa akili unaongezeka. Mimi ni shuhuda mzuri. Mimi waga kuna kongamano moja waga tunaendaga kanisa moja la Kianglican liko pale Kinondoni, linaitwa Kristo Mfalme. Wanawekaga makongamano yao yanaitwa makongamano ya tatu kavu. Mnafunga siku tatu. Hakuna kunywa maji, hakuna kula chakula. Mnaweka na kambi hapo hapo kabisa for 3 days just to dry. Naonaga siku ya kwanza, siku ya pili, nikitoka pale siku ya tatu baada ya mfungo, kuna namna akili yangu inakuwa iko smart, tofauti na nilivyoingia, tofauti na nilivyoingia. Uwezo wangu wa kufikiri, uwezo wangu wa kuona mambo, uwezo wangu wa kutafakari vitu, uwezo wangu hata kipindi nasoma neno, ile revelation, insight revelation, kuona yale mafunuo ya ndani kwenye kusoma neno, kwenye maisha ya kawaida, fursa unaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa ninazungumza sasa hivi tukiwa tuna changamoto kubwa sana ya masuala ya mental illness, masuala ya akili, sijui vitu gani vinapigiwa sana debe huko duniani, and something ni kitu kizuri. Kwa hiyo mtu anapopata wakati mwingi wa kufunga kwa siku 40, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, anasikiliza neno, anasikiliza neno, anafunga na kuomba, anasikiliza neno. Hata tunasema kwenye akili kuna vitu viwili. Kuna kitu tunaita intelligent quotient, IQ, ambao watu wengi wanajua, lakini watu wengi wamesahau kuna kitu kinaitwa EQ, emotion quotient, kwa maana ya kwamba utulivu wa fikra ya mtu na utulivu wa hisia za mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo unapofunga, akili ya kwako inakuwa panapo na utulivu, panapo na calmness fulani. Sasa nakwambia haya ili uingie kwenye mfungo, uprove hivi ninavyokuambia, kwa sababu lazima vitatokea kwako na lazima vitakuwa vya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utashangaa baada ya siku kadhaa za mfungo, kuna namna akili ya kwako itaanza kufunction. Unajua kukutana na mtu anakuambia, "Aya jamani, mimi akili yangu nzito hii." Ukiona akili imekuwa nzito, anza kufunga, kwa sababu kuna kitu Mungu atatengeneza katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Lakini jambo la pili, tunasema uponyaji wa majeraha ya moyo. Uponyaji wa majeraha ya moyo. Nafsi ya kwako inapona pale mtu anapokuwa na muda mrefu wa kufunga. Jamani, tupo kwenye ulimwengu tunaumizwa kwenye haya maisha nyie. Sijui nisemaje. Kazini tunaumizwa, kwenye biashara tunaumizwa, kwenye ndoa wakati mwingine tunaumizwa, sijui kwenye vitu gani tunaumizwa. Maneno ya watu ni mengi, tunazungumziwa kweli kweli, unasema kushoto. Paulo anasema tunadhikika kila pande. Kama una majeraha ya moyo, kuna watu waliwahi kukuumiza, kuna watu waliwahi kukutendea mabaya, kuna watu waliwahi kukuzungumzia mabaya, kuna watu waliwahi kukusema vibaya. Kama unapitia mazingira ya namna hiyo, niamini mimi, ukipita kwenye mfungo na ukamuomba Mungu kwa dhati na ukapata muda wa kutafakari neno la Mungu, uwe na uhakika majeraha ya moyo yanaondoka. Asante kwenye nyie mliosema amen. Mungu awabariki sana. Narudia tena, kama ukipata muda wa kufunga na kuomba, sio kisanii, in a serious way, in a very serious way kabisa kabisa, ile kwamba Bwana Mungu, I'm serious, nafunga, naomba, nasikiliza neno, uwe na uhakika majeraha ya moyo Mungu anaanza kuyaondoa, anayaondoa, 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 kwa sababu kipindi chote nafsi ya kwako na roho ya kwako itakuwa ina enjoy neno la Mungu, itakuwa ina enjoy maombi, wakati nimekwambia mwili wako haupati chakula kingi, kwa hiyo kuna namna, kuna kautulivu fulani hivi kana kuwepo. Baada ya muda fulani utakuja tu kutupa taarifa kwamba kuna kitu Mungu amefanya kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la pili, amini la tatu ambalo linaweza likatokea kwenye nafsi ya kwako, utaona hata ndoto unazoota zitaanza kubadilika. Nimehubiri sana ndoto mpaka Jumapili iliyopita kuna mtu mmoja akasema, yani ulivyosimama pale madhabahuni mtumishi, yani nikasema Mungu wangu, mtumishi asije akahubiri tena ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata ndoto unazoota, kwa sababu unapofunga ni kama unasafisha nafsi, unaondoa vitu vibaya kwenye nafsi ya kwako. Kwa hiyo hata ulimwengu wa ndoto, mahali ambapo nafsi, ambapo unaweza ukaota ndoto, ukaota ndoto, ndoto na zenyewe zinakuwa zinaweza kusafikika kutokea hapo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nimalizie eneo la mwisho afu niombe kwa ajili ya kwako, kwenye mwili wa kwako. Nini kinatokea unapofunga kwenye mwili wa kwako? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Cha kwanza, mtumishi wa Bwana, siku hizi watu wengi sana wanapambana na mauzito. Uzito, watu wengi sana hapa wanapambana na uzito, na walio wengi kwa sababu ya uzito kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa, kwa mfano kama masuala ya pressure, masuala ya kisukari na magonjwa mengine yanayofanania na hayo, shida za moyo kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo mtu anayefunga anafanya kitu tunaita natural diet, yani diet ya kiasilia. Kuna watu wanatumia dawa ili wapunguze uzito. Kuna watu wanatumia mavitu tofauti tofauti, na wengine nimeona mpaka wanapigwa pigwa na matumbo ili uzito upungue. Lakini niamini mimi, mtumishi wa Mungu aliyekuwepo mahali hapa, kama hutaki kitu kitambi, kama hutaki vitu vingine kama hivyo, kufunga ni njia nzuri. Na ushuhuda wa kwangu mimi mwenyewe binafsi, sio mtu mwingine yeyote. Kuna kipindi nilifika mpaka kilo takriban kama 92, mimi hapa niliyesimama hapa mbele, kilo 92, na niliingia tu mwenyewe tu binafsi mfungo wa siku 7 ambao nilikuwa natumia maji pamoja na juice for 7 days. Utakiwi kuacha kula zaidi ya siku 3. Narudia tena, utakiwi kufunga zaidi ya siku 3 dry. Mwili wa binadamu biologically, scientifically proved, una uwezo wa kukaa only 3 days bila maji na chakula, Lakini baada ya siku 3 ukiendelea kukaa hivyo hivyo, tutakuimbia tuonane milele, nchi nzuri ya metameta, tutakuimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena watumishi wa Bwana, mwili wako na mwili wangu uliumbwa ukae siku 3 tu pasipo kula wala kunywa maji. Hiyo ni scientifically proved kwamba mwanadamu anao uwezo wa kukaa siku 3 asitumie maji, asile chakula chochote, asiingize kitu chochote kwenye kinywa chake na akaishi. Lakini baada ya hapo usijaribu, weka mbali na watoto. Don't try this at home. Tutakuimbia tuonane milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona unatamani kwenda siku nyingi kwa namna hiyo, kunywa maji, kunywa juisi, kunywa vimiminika. Kwa hiyo mimi nilienda siku 7 nikiwa nakunywa maji, juisi na vimiminika, nikiwa natumia hivyo vimiminika, nilikuwa situmii vyakula vizito. Nilikuwa na kilo 92. Sasa sikufunga ili nipungue. By the way, msije mkasema mtumishi alifunga ili apungue weight, lakini ilitokea naturally kwa sababu baada ya kufunga hizo siku 7 nilidrop mpaka kwenye kilo 84. Utaona nilipunguza almost kilo 8 ndani ya siku 7. Kwa hiyo fasting, ukiachana tu na faida za kiroho ambazo nimekwisha kutajia, ukiachana tu na faida za kinafsi ambazo nimekwisha kutajia, lakini inakusaidia mwili wa kwako ambao tunauhitaji sana huo mwili, mtumishi wa Bwana. Waga nawaambiaga watu hata uwe na upako kiasi gani, lakini mwili unahitajika. Mimi hapa ningekuwa na upako afu mwili wangu hauna afya nzuri, wewe na uhakika ningeshindwa hata kusimama hapa kuhubiri. Kwa hiyo faida ya kwanza kwenye mwili unaweza ukapunguza uzito, lakini kwetu sisi Wapare tunasema hata matumizi ya vitu yanapungua. Sisi tulivyoanza mwaka nyumbani kwetu pale tulikuwa tuna mfungo wa siku 16. Niliona kale zile ndani ya siku 16 kuna namna baba sukari hamna, sijui maharage yameisha, sijui zilipungua. Kwa hiyo kuna namna matumizi na yenyewe yanapungua. Lakini kitu cha tatu ambacho nilikuwa natamani nikizungumze, tunasema kuna kitu kinaitwa detoxic. Vyakula tunavyokula, madawa tunayotumia yanaacha sumu mwilini. Narudia tena, vyakula, madawa tunayotumia yanaacha sumu mwilini kwa kiasi kikubwa sana, na hasa nyakati hizi ambazo tunaenda Mary Brown, tunaenda KFC, tunakula makuku, tunayafurahia, ni matamu, hatujui manini wanaweka ndani yake, mapiza. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao haya mavyakula wanaita majunks foods ni mengi sana, na tunakula masoda tunayokunywa, majuisi tunayokunywa, ndani yake yamewekwa mavitu mengi sana ambayo kiuhalisia tunayafurahia, lakini baada ya muda fulani, ndio maana siku hizi unashangaa watu wenye miaka 20, 21, 18 tayari ana pressure kabisa na anatumia na dawa, lakini ukifuatilia ni lifestyle. Days back mimi nilikuwa najuaga pressure ni magonjwa ya madoni, malichi, watu ambao wako vizuri, lakini siku hizi pressure ni ugonjwa hata watu ambao hawako vizuri. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Unapopata muda wa kufunga, kwa sababu chakula kinakuwa kiingii kwa wingi kwenye mwili wako, mwili wako unapata nafasi ya kutoa uchafu na sumu mwilini. Wala mpige makofi watumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapata muda wa kutoa mauchafu mwilini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapata muda wa kutoa mauchafu mwilini kwa sababu wewe fikiria, unajua kuna watu wanakula, wewe mtumishi wa Bwana wewe. Yaani kuna mtu asubuhi supu ya ng'ombe na chapati mbili, akimaliza na kapepsi baridi, alafu baadaye baadaye tena hapo anapiga vitu vyake vya ukweli, akienda tena baadaye baadaye tena anapiga hapo. Mchana bado hajavunja meza, hajavunja kuku. Kuku wenyewe ni wale wa wiki mbili ambao ukiwaweka hapo dakika mbili wameanza maombi ya mzigo. Ndo hao kuku ambao tunakula. Sasa utaelewa ni kwa kiasi gani ambavyo miili ya kwetu inapokea sumu kutoka kwenye vyakula, kutoka kwenye vinywaji. Kwa hiyo siku hizi 40 ukifanikiwa kufunga na ukawa unakula tu jioni, kuna namna mwili wako unafanya jamani, hilo neno detoxic ni process ya kuondoa sumu mwilini zinazosababishwa na vyakula, zinazosababishwa na madawa. Haleluya, haleluya. Lakini kitu kingine, unaupumzisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, unapumzika mtumishi wa Mungu.
Mfumo wako wa chakula una rest, na mfumo wa chakula ukipumzika ni afya kwenye mwili wa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wanakula saa 6 alafu saa 11 asubuhi wanakula tena. Cha saa 6 kijakuwa digested kinaingia cha saa 11 asubuhi. Cha saa 11 asubuhi bado hakijakuwa vizuri, saa 4 akifika kazini wanampa chai, anagonga tena chai. Chai kabla haijakaa vizuri anagonga tena. Kwa hiyo mfumo wako wa chakula unakuwa so busy. Mwisho wa siku sasa ndo unaanza kusikia mara magonjwa, utumbo umejimeng'enya, utumbo umejikunja hivi, utumbo umefanya vile. Lakini ni vitu hivi, hata sio vitu vya kiroho, mtumishi wa Bwana, nipungie mkono juu hivi. Haya sio hata mambo ya kwenye Biblia, nazungumza mambo ya kawaida tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana nikasema hata wale wanaofunga kwamba okay, unajisikia kwenda dry dry, usiache kula kabisa, kwa sababu walio wengi wamepata na vidonda vya tumbo. Why? Wanakaa zaidi ya siku 3 pasipo kula au kunywa. Kuna kitu kinaitwa hydrochloric acid inamiminwa kwenye tumbo. Ikimiminwa kwenye tumbo, isipokuta chakula inakwangua kuta za tumbo. Ndio chanzo cha kuwa na vidonda vya tumbo. Ndio maana inashauriwa angalau uwe unakunywa maji, unakunywa juisi. Kwa sababu gani? Itakapokuja yale maji na juisi yana flush ile acid, then tumbo lako linabaki kuwa salama. Kwa sababu gani? Bado ufalme wa Mungu unakuhitaji katika mambo yote. Mimi huwa nawaambiaga watu, katika mambo yote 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 yote, bado ufalme wa Mungu unahitaji mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi zimekuja hapa kwaya zinaimba na step kabisa. Bethel walikuwa wanatuimbia na step wanacheza. Kwa hiyo mwili bado tunauhitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kufunga kuna kusaidia mambo haya. Kama amekubariki mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kama yamekubariki hayo mambo mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Nimalize hii codes ya mwisho, nimalize hii codes ya mwisho, nimalize hii codes ya mwisho. Vijana ambao wanapambana na matamanio ya mwili, wanapambana na masuala ya tamaa za miili na vitu vingine, inasaidia hii kitu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, inasaidia kuondoa fikra na mawazo. Ukiona mwili unasumbua, ingia kwenye mfungo, funga, shusha hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama hujaninunia, punga mkono wako juu namna hii, alafu simama tumtukuze Mungu hapa. Pigia Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, usifiwe abu linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi Yesu. Rudia maneno haya pamoja na mimi, sema: Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umenena nasi waziwazi, umesema na mioyo yetu, umesema na nafsi zetu, umesema na roho zetu, umesema na miili yetu. Tunapoendelea na mfungo huu wa siku 40, Bwana Yesu, zile faida ambazo tumezisikia zikawe sehemu ya maisha ya kwetu, zikawe sehemu ya maisha ya kwetu. Tunapoendelea na ombi la toba, Bwana Yesu, rehema yako, neema yako, huruma yako, na vile Bwana unavyoghairi mabaya, ukaghairi kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, ukoo wa kwangu na taifa la kwangu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nichukue fursa hii kukukaribisha sana. Mgeuke jirani yako mwambie mtumishi anakukaribisha sana. Kesho tunaendelea siku ya 4 ya mfungo wa maombi ya siku 40. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunahitaji kumuona nani? Mungu.
Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma. So karibu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie hii ni kadi ya mwaliko kutoka kwa mtumishi, anakukaribisha sana. Na Mungu wa mbinguni awabariki.